KwetuPamenoga.
Mtaa kwa mtaa, mtaani kwetu kumenoga.
Huduma ya maji inapatikana vizuri, na bahati nzuri huduma hii haitolewi bure. Baada ya kupewa huduma, msoma mita hupita kwa wakazi, wateja na kusoma hizo mita kwa utaratibu, na baada ya hapo huleta kwa katibu zile unit zilizotumika kwa wateja, na katibu huandaa bili.
Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya watumia maji Feri, Mwajuma Ponda. Mradi wetu umeanza mwaka 1999. Tulikuwa na chanzo cha maji kimoja, yani kisima kimoja. Sasa hivi tuna kisima cha pili. Tuna kaya watumia maji nyumba 520. Kwa sababu tulikuwa tunapata shida sisi maji tulikuwa tunafuata jeshini. Kutoka hapa mpaka jeshini tunafuata maji, mtu ndoo moja unaweza ukashtua ndoo ukapumzika. Tukachangia kila mjumbe na watu wake wanachangia 500 500. Watu wenye hali ya ndogo, wenye hali kubwa kidogo wakachangia kama 10,000 10,000, kama mwenye duka kidogo ndo tuka baada ya kutuchimbia kisima water tukajenga tanki hilo kwa nguvu za watu. Manake watu tulijenga wanawake kwa wanaume hilo tanki la udongo liko nje hapo. Sio haya matanki manake tumeweka baada ya kupata pesa kidogo kwenye kamati ndio tukaweka. Ndio ikabidi tena tulivyomaliza kuweka tanki kujenga la udongo, ndio ikabidi tena wajumbe wa nyumba 10, wananchi na kidogo wenye uwezo, tukabidi tu surprise maji mitaani tupate VBP. Tukapata VBP 12, tukawa watu wanachota maji kichwani. Yaani ana ndoo shilingi 10 kichwani, anaenda kidogo maji akapungua pungua mpaka baadaye muda ulivyopita ikabidi kila mtu anavuta maji majumbani. Majumbani, majumbani mpaka sasa hivi kidogo hapa shida ya maji hatuna, mtaa huu kwa kwetu wa Feri hamna shida ya maji kabisa. Kila mtu anavuta maji yake.
Kwa jina mimi naitwa Hansi Mbwaga. Ndiye mtendaji mkuu wa huu mradi wa maji mtaa wa Feri. Katika kata ya Kigamboni tuna miradi mitatu ambayo ni Toa Moyo, Kigamboni na huu ambao ni wa Feri. Kwa hiyo ikishakuja hapa ofisini tunaanza kuingiza katika mfumo wetu ambao tumetengeneza. Tuna database ya wateja ambayo ipo kama kwenye kompyuta hapa. Kwa hiyo wateja wote takriban 500 wako katika huo mfumo ambao unaonesha zile dila zao anzia na dila ishia. Kwa hiyo baada ya hapo tunaingiza zile taarifa zao, tunatengeneza bill, tunaziprint kwa kutumia mfumo wa kompyuta. Alafu tukishatoka hapo tunaanza kuwasambazia majumbani mwao, na wao wakishapata zile bili basi wanakuja ofisini kwetu, wanakuja kulipa hizo ankara zao kila mwezi.
Taratibu tulioiweka, ikiwa ya kwamba mteja huyu ambaye amehudumiwa na amepelekewa ankara yake, mwezi wa kwanza hakulipa, mwezi wa pili hakulipa, mwezi wa tatu huwa tunampelekea barua ya kumtaarifu kwamba zoezi la ukataji wa maji litafika nyumbani kwake kwa sababu hajalipa maji kwa kipindi cha miezi mitatu. Taratibu hizo huwa zinafanyika. Mtu anapokatiwa maji harudishiwi maji hayo mpaka afike kwenye ofisi ya maji alipe gharama robo tatu ya pesa anazodaiwa, na baadaye ulipa faini ya usumbufu, na katibu mwelekeza fundi aende kwenye nyumba husika na kufungua tena huduma hiyo ya maji.
Nafaidika kwa huduma ya mtaa wa Feri ya maji kwa sababu tunatumia maji kwa kufulia, kupikia. Gharama zake ni nafuu, sio kubwa sana.
www.serikalizamitaa.co.tz.
Sisi ni Tanzania mpya.